Bwana, unatembelea gari gani mwanangu?
Niko na Passo mimi.
Ah, Passo.
Nimepaki nje hapo. Passo ya kijani ni ya kwangu.
Unasimamisha mchumba vizuri?
Eh?
Mchumba unasimamisha.
Ah, ni gari. Yaani kama wewe unaona sio gari basi tuonyeshe ya kwako. Umepaki nini nje hapo?
Nasikia mnadharaulika sana kwenye foleni.
Ah, mimi nadharaulika lakini kwa sababu nilitoa hela, basi waendelee kudharau.
Thamani yake kama shilingi ngapi?
Ah, ile nilinunua milioni 5.
Milioni 5.
Yeah, milioni 5 tu ambazo nikikupa wewe mwenyewe unaweza ukaacha kazi. Si unajua?
Ushakutana lakini na hizo dharau kwamba mtu ana gari yake.
Zipo. Yaani
Ipi ambayo ilikukata lakini ukaishi naye?
Ilionikata ni kwamba kuna siku ilinizimia sehemu, alafu wale walikuja kunisukuma wananiambia, "Wewe nunua gari wewe." Sasa hiyo ni nini ndugu zangu? Ai, sema tu ni kwa sababu nilikuwa nataka wanisukume, kwa hiyo nikasema nisukumeni tu tufike. Lakini wao wanadharau sana Passo watu.
Sometimes unakuwa unajutia labda kwa kumiliki Passo.
Nimekuambia ile hela nimenunua na yani ile ni hela nimetoa. Kwa hiyo wewe si unajua milioni 5 ilivyo, iko hivi, yani iko kama hivi, si ndio? Ah, hivi, si ndio? Sasa unaumiaje?
Ushakataliwa na dem labda kisa umesimamisha uko na Passo.
Hapana, tena nilivyopata gari yani ni rahisi sana kupata mwanamke nikiwa na gari.
Na AC kaka.
Nikitoka hapo nakwambia tunaenda kwenye CUJ. Yaani ukisoma CUJ yangu.
Plate number C.
Kwa hiyo nakukuta ndani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.